Mtamkuta huko. Leo mpaka pressure ikupande, mimi na pressure. Mdogo wangu niambie, mimi siwezi kushikwa na pressure kwa mpumbavu kama yule. Chokola. Mimi angemtukana mtu ambaye ana viewers. Mimi mwenyewe na viewers nao. Alafu mimi ndo nakupa viewers wewe, mbwa wewe. Mbwa wa Christmas. Mbwa wa Christmas wewe. Mimi ndo nakupa viewers.
Ah, hatari sana.
Hivi ile mama umelielewa ile mama?
Kwa nini akutukane?
Yaani nikwambie kitu. Rumaysa amejitengenezea maadui. Watu watamchukia yule mama. Sio wanamchekia pale. Lakini kwa kuniongelea shit mimi, nakwambia I swear to God, watu watakuchukia we mama. Utajiona mavi. Yaani watakuona kama ganda la ndizi. Yaani watu watakuona kama mavi. Ananuka mdomo. Kwani mtu ambaye anatapikia mdomoni damu, unafikiri mdomo utakuwa salama? Da GGM, naomba unitumie hata hela ya bia. Kwanza ni kigeugeu. Kwanza hujamsikia yule boda, ngoja nipigie boda, ngoja nipigie boda. Kama yuko kijiweni, ngoja nipigie boda boda yangu. Tulia. Umsikie boda boda yangu anakuja hapa. Umsikie boda boda yangu anavyotoa ushirikiano.
Alikuwa anamwagiza yule nini, alikuwa anamtaka huyo bodaboda.
Wewe nipigie boda boda yangu. Tulia, nimpigie boda boda yangu. Mweusi kama subiri.
Ngoja nikae karibu na wifi.
Wewe kwa
Maana nimetoka nje kabisa.
Ona, sikia. Sikia nikwambie. Njoo hapa nyumbani lakini njoo na ile za 2000, dola zile za 2000. Sitaki kuongea, ushaelewa, leta zile za 2000. Alafu njoo sasa hivi. Haya. Ngoja aje. Ngoja aje. Mjionee wenyewe, msikie wenyewe. Alikuwa mtaka bodaboda. Bodaboda kama ananili, alikuwa amtaka. Anamshika hivi, anamkumbatia. Hii mimi nasema hivi na akili kweli huyu. Shoga yangu.
Hatari. Niambie shosti.
Ile unajua mimi namshangaa, unajua mpaka sasa hivi Mungu namuogopa. Kweli Mungu anaumba. Mungu anaumba hadi machizi. Nimeamini leo. Mungu anaumba hadi michizi. Anaiweka duniani. Hey. Ana kifaa, nakwambia alipokuwa amekuwa lokapu kule alipigiza bichwa lile bwana kufa pale pale. Boom, bichwa chini nakwambia bidamu tu. Kumbe linaogopa polisi. Kufa na kufa kufa. Sasa mna kufa. Tena sasa hivi ukikuweka ndani, ukinichokoza vizuri vizuri, ukiwekwa ndani hamna kupata kifaa. Usipate na vidonda vya tumbo, vumilia. Unachokoza watu, ukipelekwa polisi unapata kifafa.
Kwani ulisha mashozi batei na umeolewa?
Mimi nakufa. Mimi.
Ndo alikuwa kwenye hivyo.
Wewe usitende degedege.
Ndo alikuwa hivyo.
Ukichokoza watu huna degedege. Linakuwa hivi.
Kibomba muongo.
Sisi hatutaki degedege lako. Ukichokoza watu. Ukichokoza watu huku usio na umalegedege lako hilo. Hicho kifafa chako hicho kipone. Sio unakuja kutegua watu huku TikTok wapo na pale. Hatutaki. Ukija kuja na akili zako timamu, tumemaliza. Mtu upo hivi muda wote. Hivi mimi kweli niko mtu mwenye kifafa kweli?
Yaani kumpokea kote kule Kibomba, kumpokea kote, kulala naye, kuamka naye, kumpeleka huko kwenye mambo yake, lakini still ndo imefikia hatua hiyo.
Yangu mama mama ana mwalegedege, mimi sitaki. Sijaka mwalegedege leo akapa nikamwambia mimi ndo nimeua. Mimi sitaki boda boda kasubirini. Subiri hapo tu guys. Tulieni, kaeni kimya. Niwaonyeshe. Mtamsikia tu anaongea. Alafu mimi simwambii chochote. Nitakuwa namuuliza tu anajibu mwenyewe. Subiri, subiri. Boda boda wake huyu bebi wake kafika. Shoga yangu, unakumbuka yule mama alokuja hapa?
Walikuwa ndugu hawa jamani.
Nitakufa mimi. Kumbe familia. Akija nitairudisha. Namsubiria aje, namwambia kukubeba kote huko. Mbona kafunga mlango hatusikii?
Wewe ulimtaka bodaboda yako akakukataa. Eh? Nyashi una. Jalana wewe. Mtokea pabaya. Bodaboda yangu njoo. Mimi nimekuta hapa nina msukosuko wa mawazo. Ingia. Eti unamkumbuka kwanza yule mama mweupe?
Mwarabu.
Ah, unamkumbuka? Mimi sitaki kukwambia chochote. Unamkumbuka mama alifanya nini? Mimi sitaki kuongea, ongea wewe. Alifanya nini hapa? Vitu kwa alivyovifanya ukaviona mpaka ukamwona huyu akili hana. Alifanya nini yule mama? Mimi sitaki wewe ongea. Yeye alifanya nini ongea. Naambia watu wanafikiri mimi muongo.
Mama sasa kutukana wakala barabarani, kutujazia watu barabarani.
Eh, alitukana wakala. Alikuwa anakufanya nini akipanda bodaboda yako? Mimi sitaki kuongea sana.
Mpapaso. Mpapaso
Alikuwa
sasa mpapaso jamani.
Mpapaso. Alikuwa anakuta sasa leo anakaa anatukana mimi eti mimi nanuka. Mimi nilikuwa naishi naye vibaya mimi kweli?
Sana. Ayo hapo.
Eh?
Mama basi ana fadhila.
Eh?
Sana ana fadhila wewe.
Mimi nimempokea vizuri hapa mpaka nikakwambia wewe nikakupali namba yake tena unakuja kumtukana mimi yule.
Ana akili.
Alitukana watu mpaka mimi niliona aibu siku ile madale.
Mimi mwenyewe nigomaga kwenda. Unajua pale pale bila kusema yeye twende. Miaka Mungu asingeenda. Sasa ukaenda unaenda kutoka kwenye ofisi hapo alafu ofisi ya hela.
Efusi ya hela.
Alikwambia umeibiwa mamilioni hapo ingekuwaje? Mimi ndio basi nikagoma kwenda. Bila yeye mimi nisingeenda kabisa. Anakajua nisingekanyaga. Tena kwa sitaki hata nimpakie wiki yangu sema basi tu. Nikija nitaka
Mtu kafika hata wiki ana. Mimi nishagombana na mtu hapa mtaani.
kila mtu kashamjua.
Kashamjua wiki nzima. Mimi kwa naamka tena njia nzima wanamjua anatukana tu njia nzima.
Njia nzima tukana. Alafu supermarket.
Hivi kweli ana akili kweli yule?
Sasa supermarket kote boda boda wote hadi ukifika pale anaonekana ndio maana nikishuka pale na ipaki pikipiki mbele sitaki kupaka tukaonekana wote.
Wote.
Alafu sema nyingine zingine ni kamera ajabu nikaonekana mimi wote machizi.
Yaani balaa kia Mungu. Siku ile kaenda na kwambia mimi kaniambia hivi, oh amezulumu hela. Unajua yule alifanya utapeli. Ngoja nikwambie kitu. Tuongee ule ukweli. Yule alifanya utapeli. Alirusha hela kule alitoa. Alafu alipofika huko akairudisha faster. Unaelewa alichokifanya? Ushaelewa?
Rudisha.
Alirudisha hela ndio maana yule kule akanakasirika. Wewe ulikuwa hujamuelewa ni yule alifika kule akatoa hela. Alivyotoa hela alipofika hapa nyumbani, sasa najua wamjui. Kwa akairudisha akazuia nini? Muamala. Yule ndo akakutafuta Yesu yule bodaboda yule nani wakala nirudishie hela yangu. Ndio hela ikafanyaje?
Ikarudi.
Ikarudi. Lakini yule alikuwa anaiba hela 50,000. Ushanaelewa? Mwizi yule mama yule. Mimi nimekupanga, mimi najua naweza kukupanga yeye.
Nipange nini sasa?
Mimi si nimekupigia simu hapa njoo niletee kitu fulani.
Simama mbele nikuletee vitu ulivyoniagiza dukani.
Mimi nimempanga saa ngapi? Mwizi yule. Boda huyu hapa alikuwa anamtaka na namba yake anaona namba yake umefuta.
Mbake.
Hebu eti tuangalie namba yake. Ulimsave nani?
Ni save Mwarabu kisha.
Poa. Namba yake iko wapi? Namba yake 0719826790 hii hapa. Kamsave. Bwana yake boda boda. Hii hapa. Hii hapa namba yake.
Ile kibomba.
Sasa nyinyi mnafikiri mimi watu wananiambia mimi nimetoka.
Kibwana wake.
Watu wananiambia mimi wewe kamsema Mwarabu huyo hapa, si Mwarabu huyo. Mwarabu wa Zanzibar. Si hapa guys, si. Si hapa namba yake. Alafu mnaniambia mimi nimempanga nini? Mpigie mwambie bibi nakupenda, wewe mpigie. Nimchokoze. Niwekee namba hii. Nimpigie hapa sasa hivi. Anatukana mitusi ni wale. Inaita eti.
Mkata wote.
Hauna salio? Wewe nini? Nini yangu salio hapo.
Unga salio tutakununulia.
Unga salio, tumpige bebi wako huyo. Bebi.
Ila Kibomba.
Pokea simu. We Mwarabu. Mwarabu tapeli, uliiba hela watu kwenye wakala.
Ngoja nimweke enzi za uhai wenu.
Kwa nini wewe uungi salio?
Sipanga kiwote.
Kibomba, ngoja ujione enzi za uhai wenu.
Sina.
Sasa una jipya. Dada unanuka mdomo, midamu mwa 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 usoni, nakwambia mdomoni kifafa cha hivi nakwambia. Kifafa namna hii unakaa hivi.
Watu hawachelewi kuscreenshot.
Nakufa. Wewe utakufa kabla ya siku zako. Poa wewe nenda bwana, sizo hapo tu wewe nenda. Takupigia simu, kupigia simu choo. He, mimi Mungu. Wewe hivi. Huo ni mzaliliko. Mweke. Hebu mweke tena. Mweke nakwambia yuko na shobo, mimi naomba nishushe. Ananibeba beba, tu nishushe. Mweke. Haya mwangalie kwa hiyo.
Ninachoka jamani.
Mimi unatunza, angalia yuko na shobo, angalia matako alivyoingia ndani. Bila hivyo angalia matako, angalia matako kiuno kimeingia ndani.
Hapa hamjajua Kibomba watu alikuwa zake bize na kuambia yupo live anafua, kamnyanyua juu juu.
Hebu yani si ndio shobo wangu tena kimbeza nimpe kipapasuo.
Kibomba nishushe, usinibebe utaniangusha.
Ndio angalia matako hana. Hii. Nachoka. Umechoka jamani, hatari. Ah, he. Hebu angalia jamani, watu wanisikia. Umeona shobo zake? Umeona shobo zake? Jegele umeona shobo zake afu mimi anamtoa mimi.
Muta.
Eh, inachoka man, tuchekeshe, tunachekesha kweli. Si hatuna makasiriko, makasiriko na wewe. Jamani, si mmemwona Mwarabu, mmeona boda hadi kamsave, hadi namba yake anao mpaka leo boda boda. Boda boda mmemsikia naye amini amini ambaye anasema nini basi.
Ah, bwana Mwarabu yeye tu ndo ana matako, mbona Waarabu wengine matako wanayo?
Yaani kaingia ndani nakwambia akitembea kijua kinapepesuka nyuma nakwambia kinapepea. Bila choka. Rafiki yako ampenda mwache. Mimi sina urafiki na huyo malaya. Malaya mwenye roho mbaya. Na unacheka nini?
Eh.
Hapo kuna mtu kaandika. Hapo anasema unanuka kopa kati kwa anakubeba.
Ila nikikumbuka yeye Kibomba jie hapana kwa kweli. Leo hii mnaanzisha ndokana.
Maisha yangu ndio hivyo binadamu ndugu yangu. Ndio unajifunza kitu unasikia? Unaambiwa hivi usimzoee mtu usomjua. Inafundisha sana, ina maana hiyo.
Yaani nyie bwana mnagombana mnapatana, mnagombana mnapatana.
Hiyo ina maana sana. Mimi kwa hili alilofanya siwezi. Mungu anisamehe. Kama Mungu atasema mtu kujihesabia haki.
Hi guys, leo tena nimesema.
Nakwambia hapa anajipikisha mifunza yake. Mimi nataka nifute. Kama hajanifuta na mchamba. Anitoe kule deki zake. Ananiweka nini mimi? Anitoe kwenye akaunti yake. Anitoe video zangu. Chokolao.